يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان من عيون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkamihi kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fastabiqul khairat. Sadaqa Allahu al-azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno kama haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoko katika Qur'anul Karim, Suratul Baqara aya ya 148. Aya hii ya 148 nimenukuu kilma viwili ambao kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi akisema fastabiqul khairat, tushindaneni katika mambo mema. Waislamu hapa twaelekezwa na Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla wa Ala kushindana katika mambo mema. Ikiwa Mwenyezi Mungu yuatuambia sisi na yatutaka sisi tushindane katika mambo mema, je, amri hii mitume walikuwa nayo? Tabaan, naam. Walianza kushindana mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mema, kisha wakashindana na maswahaba katika mambo mema, kisha watu wema nao wakashindana katika mambo mema, kisha na sisi nasi twatakiwa tuwafuate hawa watu wema, vitendo walivyovifanya na sisi tuvifanye. Kwa sababu gani? Vitatupeleka moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale Mwenyezi Mungu anapotuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba Mtume Muhammad ndiye kielelezi bora kwetu sisi cha kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yale aliyoyafanya Mtume ndio yalofanywa na maswahaba. Pale unaposoma historia na unaposikiza viswa vya watu wema, utakuta vitendo vao ni kama vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi na wewe tuwayakopi yale mema walioyafanya baada ya kukisikia kiswa kile alichokifanya Saidina Ali, alichokifanya Saidina Umar, alichokifanya Saidina Bilal, alichokifanya kina Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhuma. Na wewe kopi watu kama hawa utafaulu. Jifananishe na watu kama hawa, you will be successful fi dunya wal akhirah, utafaulu fi dunya wal akhirah. Na ukitaka kufeli, anza kukopi watu wengine ambao kwamba hawakulekezi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe you will go down, utaanguka tu hapa fi dunya na kesho akhira. Binadamu katika vitendo anavyovifanya utakuta vitendo 7 katika 10, wataalamu wametuhakikisha katika vitendo 7 kati ya 10 utakuta wamkopi mtu. Soma historia za maswahaba, soma kaswas zilioko ndani ya Qur'ani, viswa vizuri vizuri ambavyo kwamba vitakuongoza wewe kuelekea katika ile siratul mustaqim, katika njia iliyonyoka, na si njia nyingine isipokuwa ni njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko na aya fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo mema. Sisi tumeigeuza maisha yetu ya sasa, tunaongozwa na social media, tunaongozwa na technology, tumeibadilisha, tumekuwa twashindana katika mambo maovu. Na hapa ndio kuangamia kwetu, na hapa ndio kuangamia family, Na hapa ndio kuangamia biashara, na hapa ndio kuangamia mpaka kiafya. Mimi na wewe tuangamie, kwa sababu akili yetu kila siku yafikiria namna gani nitashindana na mwenzangu katika mambo maovu. Moyo kulainika, wewe kuongozeka, ni kufikiria nani mwenzangu Muislamu yuwafanya jambo zuri. Ikiwa yeye yuwatoa 10, mimi nitatoa 20. Ikiwa yeye yuwaswali raka 2, mimi nitaswali raka 5. Hii ndio tabia ambayo kwamba Muislamu mema atakiwa awe nayo. Soma historia, ukisikia Imam Shafi alikuwa akifanya hivi, na wewe fanya hivi. Leo wasoma historia Imam Shafi kwa mwezi mzima, especially katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Imam Shafi yuahitimisha kila siku. Katika riwaya nyingine yuahitimisha mara mbili kwa siku. Ana khitma 60 day, mchana khitma moja, mswafu mzima yuasoma, usiku yuasoma mswafu mzima. Bali kuna wana scholars wengine, watu wema wengine, kwa siku mtu yuahitimisha mara 4 kwa siku. Baina alfajri mpaka dhuhri ashahitimisha mswafu mzima, baina ya dhuhri mpaka magharibi ashahitimisha mswafu mzima, baina magharibi mpaka thuluthu layl, saa 6 za usiku, saa 5 ashahitimisha mswafu mzima. Kisha kutoka saa 6 za usiku mpaka alfajiri ashahitimisha mswafu mzima. Kwa siku yuahitimisha mara 4. Shindana naye mtu kama huyo. Lakini wewe utashindana na mtu kwake nyumbani hakuna mswahafu, na wewe wataka nyumbani kwako kusiwe na mswahafu. Utaweka kila ina decoration sitting room, lakini huwezi kukuta kuna mswahafu. Mswahafu mfichwa chini ya kabati la jikoni. Kwa sababu gani? Wataka kushindana na yule uliomuona kwenye television, na yule uliomuona kwenye program, na yule ulioona pengine jirani sitting room yake hukuona hata mswahafu, na wewe hutaki kuona mswahafu. Weka mswahafu pale mbele. Yule aliyesahau kumtaja Mungu akiingia nyumbani kwako akiona mswahafu atamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitambulisho kile cha mswahafu kuweko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatutaka sisi tushindane katika mambo mema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishindana na watu wema au akishindana na mitume wenzake, na alikuwa akitupa mpaka mifano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia mfano mmoja katika kiswa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam tunachokipata alivyokuwa akishindana na mitume wake, bali yeye kushindana kwake Mtume na maswahaba kushindana kwao si kwa sababu ya chuki, la, ni kwa sababu ya kupendana. Moja katika kuleta mahaba, wewe kumpenda mwenzako ni pale kushindana katika mambo mema, na usishindane naye yeye akawa yuwajua kwamba washindana, la, wamwangalia tu yuwaswali raka ngapi huyu, sunna zake mbili mbili, wewe swali nne, ndio italeta mahaba. Katika kushindana kuleta chuki ni pale washindana na yeye wajua, bwana ninunua gari ngapi? Moja, mimi nitanunua mbili. Yule akijua ndio chuki itakuweko. Wewe tu uwe ni mtu wa kumonita mwenzako mwema, yule anachokifanya. Unsikia mtu fulani anajenga msikiti mahali fulani, na wewe watafuta mahali wajenga msikiti mahali fulani bila yule kujua. Lakini pale mumejuana sasa, pale kunaingia chuki na kutaingia hasad. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake alikuwa akiwafundisha maswahaba namna ya kushindana katika kheri. Ameyapata wapi Mtume? Fastabiqul khairat, tushindane katika mambo ya kheri. Nabii Suleiman alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apewe ufalme, ufalme ule asipewe mtu mwingine kabisa. Mwenyezi Mungu akampa, hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab. Nabii Suleiman alayhi salam akapewa ufalme, na moja katika ufalme aliopewa Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa akicontrol mpaka majini. Majini, ana assembly ya majini. Majini kama wale wakikosa Nabii Suleimani wa waadhibu. Hatuko katika kuangalia kiswa ama historia ya Nabii Suleiman, tuko katika point ya kwamba Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiangalia walioyafanya mitume kabla yake, Akishindana nao, na yeye akatuamrisha sisi na sisi tushindane katika mambo ya kheri, tusishindane katika mambo ya shari. Leo mwanamke ayuangalia jirani yake amevaa nguo gani katika harusi gani, baada ya kuwa amejua amevaa nguo gani, na yeye ataka kuvaa zaidi ya hapo. Hiyo inaingia ria. Ikisha kuingia ria, ria ni shirki ndogo. Ikisha kuingia kuoneshana kule kwaingia israfu. Ikisha kuingia israfu, wewe utafanya mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni upande wa wanawake washindana katika mavazi, waweza ukamwona mwanamke mwenzako amevaa nguo pengine ina sliti, ina mpaka yuko uchi. Kwa kuwa wewe watakushindana naye, wewe utafanya zaidi ya uchi alivyofanya yeye. Kwa hivyo kule kushindana, twatakiwa tushindane katika mambo ya kheri. Yule amevaa nguo yuko uchi, wewe shindana naye uvae nguo ambayo kwamba ya kujistiri. Na wanaume nao hali ni hiyo hiyo. Leo umwone mwanamume katika kushindana kwake ameangalia TV tu, amemwona actor, amemwona starring, amemwona sportsman, amemwona yoyote atakayemwona ana six packs. Basi mwanamume kama yule naye umwone ankwenda gym, ashatoa six packs, hataki kuvaa tena vesti, yuko uchi, atembea barabarani uchi. Yuwashindana na nani? Yuwashindana na sportsman. Yuwashindana na nani? Yuwashindana na yule actor alomuona. Yuwashindana na yule wrestler anayemuona. Sasa hivyo, kwa hivyo wapoteza muda, pengine ukaenda gym ukawalipia, wataka kutoa six packs. Maswahaba hawakuyapata haya kwa Mtume. Maswahaba walikuwa wakishindana na mambo mema. Tena ukamwona mtu tena yuwasikia raha baada ya kuwa ashayafanya yale, apige na picha sasa, yuwatangaza kwamba tayari ashapata six packs. Na wewe nawe mwanamume utamani, baada ya kuona sana wewe watamani, wataka kumshinda yule alionayo. Haya ni mifano ambayo kwamba twayapata, yako wazi kwenye social media. Leo ukifungua Facebook, leo ukifungua profile pictures, utakuta haya. Watu wanakaa uchi, huyu ameweka hii na mimi nitaweka. Huyu amemwona mwenzake amefanya, amepiga picha na mume wake, wako nyele wazi mwanamke, mwanamume naye haoni haya, na mwanamke mwingine ashaona couple ataka kufanya. La, tusifanyeni haya. Mwenzako mlinganie kwa hikma na maidha mazuri, kisha na huku naye shindana naye. Yeye akiweka uchafu, weka mazuri. Yeye akifanya mabaya, wewe fanya mazuri. Mwisho atalainika na atarudi huku. Lakini usijaribu kumsapoti katika mambo maovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba Nabii Suleiman aliomba ufalme. Mwenyezi Mungu akampa ufalme, akawa ya control majini, yuwashika majini, akiwaadhibu, akiwapa kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi moja atoa awaeleza maswahaba zake ndani ya msikiti ya kwamba alikuwa akiswali usiku. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nikiswali usiku swala ya qiyamul layl. Ameinuka usiku Mtume akaswali, akaja ifritu minal jinni. Ifritu minal jinni ni moja katika types ya majini ambao kwamba wako wanaoshawishi mimi na wewe katika swala. Ukiingia kwenye swala wewe waweza ukafikiria mambo ya ajabu. Huyu ni ifritu minal jinni, moja katika types ya majini anayekuja anayetuingia katika bloodstream yetu mpaka kwenye hisia, ikawa waswali wewe umesahau hata kuswitch off your mobile, umesahau hata kuzima simu wewe. Kisha sasa umeingia kwenye swala, ndio washtuka, huja switch off your mobile, waanza kupitisha mkono huku, mara waanza kufikiria, mara fikra mbaya mbaya zinakujia ndani ya swala, mpaka ukasahau umeswali raka ngapi. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, nilipokuwa na swali akaja ifritu minal jinni, akawa yuanisha ataka kunishawishi katika swala yangu. Mtume asema akapeleka mkono akamshika ule ifritu minal jinni. Katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo, alipomshika Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, alikuwa yuataka kumshika jini kama huyu amfunge kwenye moja katika viguzo vilioko msikitini, pila zilizoko msikitini, ili watoto wa Kiislamu asubuhi waje wamuone.
Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini hukufanya hivyo? Kwa nini hukumfunga tukamwona? Mtume akamwambia, nimekumbuka maneno ya ndugu yangu Nabii Suleiman alayhi salam alipomuomba Mwenyezi Mungu, rabbi ghfirli wahabli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Nabii Suleiman alimwambia Mwenyezi Mungu, nipe ufalme usimpe mwingine. Mtume asema lau ningemfunga Nabii Suleiman alayhi salam angeona wivu. Angalia namna ya mtume anavyoshindana naye, kwamba mtume alikuwa nacho kile cheo, lakini hataki kumpita Nabii Suleiman, pengine ataudhika. Na hangeudhika Nabii Suleiman alayhi salam, bali angesikia raha zaidi. Kwa sababu gani? Ni kipewa amepewa na Mwenyezi Mungu pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini fastabiqul khairat, twashindana katika mambo mema. Mambo mema haya yatie mahaba. Mtume aliposema maneno haya, sikutaka kufanya miujiza haya na mimi kwa sababu ya kumheshimu Nabii Suleiman alayhi salam. Masahaba ndo akachukua mashindano haya mtume alikuwa akiwafundisha, wakayatukua. An Zaid bin Aslam an abihi qal, moja katika viswa vya watu wema katika kushindana katika mambo mema ni Saidina Umar radhiallahu anhu asema, sami'tu Umar radhiallahu anhu yaqul. Huyu Zaid bin Aslam asema ameyapokea ama amekipokea kiswa hiki kutoka kwa babake. Babake asema alimsikia Saidina Umar mwenyewe akisema, amarana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama an natasaddaq. Kulikuwa na vita, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaagizia masahaba walete mali yao. Sasa babake Zaid bin Aslam asema babangu amemsikia Saidina Umar radhiallahu anhu akisema maneno haya baada ya kufa Saidina Abubakar. Saidina Umar yeye ndiye khalifa, yeye ndio amiri almu'minin, yuwawasimulia Waislamu wenzake kiswa kama hiki kutuonesha kushindana katika mambo ya kheri. Asema Saidina Umar radhiallahu anhu, siku hiyo walikaa msikitini, Mtume akawa yuwataka watu wajitolee, watoe sadaka na mali yao. Maswahaba walioko msikitini wote wakatoka wenda kuchukua mali yao wamletee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar yuko barabarani, asema yuwakimbia mbio yuenda nyumbani kwake, leo nitamshinda Saidina Abubakar Siddiq. Katika maisha yake Saidina Umar alikuwa akiishi, yuwamwangalia Saidina Abubakar anachokifanya afanye zaidi yake, asema leo nitamshinda. Basi alikwenda Saidina Umar akachukua mali yake akaja mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwekea mali yake yote. Kisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Saidina Abubakar, Saidina Umar radhiallahu anhu, akamwambia kiasi gani cha mali yako uliyaleta haya, percentage gani hii ulioleta? Saidina Umar akamwambia Rasulullah, haya niloleta nyumbani kuna kama haya, yani half, 50% ya mali yangu ni haya. Asema yuasubiri amwangalia Saidina Abubakar yuko wapi? Saidina Umar ni sasa, ni sasa. Mara Saidina Abubakar ameingia na boksi lake ya mali lake, yuaingia nalo, akiingia na sefi yake akamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele. Mtume akamuuliza, na Mtume alikuwa yuwauliza kana kwamba yuwajua kwamba hawa maswahaba zangu nataka washindane. Saidina Umar radhiallahu anhu asema amekaa na ubavuni wake wa kulia kwa Saidina Abubakar amekuja ameweka sefi yake. Mtume akamuuliza, haya, ma abqaita li ahlik, ewe Abubakar radhiallahu anhu, umebakisha nini familia yako? Percentage gani ya mali ulioleta? Saidina Abubakar radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, wallahi. Saidina Abubakar radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, abqaitu lahumullah wa rasulahu. Amwambia Saidina Abubakar yuwajibu akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia yangu nimewabakishia Mola wao na mtume wake. Hizi ndio 100% nilizozitoa katika changu, 100%. Saidina Omar analeta 50%, Saidna Umar radhiallahu anhu baada ya hapo awaambia Waislamu wenzake kuonesha anavyoifuata aya, fastabiqul khairat, tushindane katika mambo mema. Mwenzako ametoa kidogo, wewe toa kingi. Mwenzako ametoa, wewe hata kama huwezi jifundishe na ile kutoa au penda. Basi Saidna Umar asema wallahi la asbikuhu ila shay'in abada, asema kuanzia siku hiyo sikutaka tena kushindana na Saidina Abubakar, nilijua yuko juu yangu, siwezi kumshinda. Hii ni kuonesha watu walivyokuwa wakiangaliana na kupendana. Na Saidina Umar alikuwa hasemi na chuki, lakini wasema kwa furaha, kuonesha kwamba ile competition alikuwa yuaitaka na yuaifurahikia, ijapokuwa yuashindana na Saidina Abubakar, lakini wajua kama simshindi mimi Saidina Abubakar kila ninapofanya. Na sisi twatakiwa wewe na mwenzako umwangalie jirani yako ametoa nini kwa furaha, usimwangalie kwa jicho la uhasidi, wamwangalie kwa furaha, na wewe utoe zaidi ya hicho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا إلهي الرحيم، الأمان الأمان من الشيطان الخفي والشيطان اللي بان، من عيون العدو ومن عيون الصديق، من سؤال.